Kama kawaida, acha kwanza nipige kaujire ka asubuhi ya, unajua ujire ni very important, eh? Na hapa kuna maujire kadhaa. Hebu kuja leo tupige hizi maujire hapa. Hizi ndio za kuongezea morale. Na sisemi na encourage mkoa wa levi nyinyi vijana. Si encourage mkoa wa levi. Mimi napigaga tu ile jump start asubuhi ya kuni kick start nikae fresh. Hii ni kaujire. Hizi ni ujire zile zote, kuna ile paradisa iko hapa. Ujire kwa kwanza 18 jana mimi hii nilitoka nayo kama nabeba hii. Unaona hii ni 1824 hii. Hii ni 1824. Ndio hiyo. But sasa leo bado kuna ujire hapa. Kuna bado hii inaitwa Don, kuna unaweza ita Don Julio ama Don Julio. Hii ni ile ujire kwa tunapiga kule ndani kule State House ya zamani. Ilikuwa tunapiga either hii ama ile 15 years. Ile State House ya zamani. But sasa wacha tu nipige hii, ni ile ya jana ilibakia kwa meza, wacha nipige leo ingine. Asubuhi jump start mzuri ni hii haijachanganywa na mambo mengi. Napiga inaitwa XO. Jana nilipiga hii ujire hii ya hii. Hii. Oh, si, hii ni 18. Wacha nipige ujire hii. Wacha leo nipige hii ujire hii. Leo nipige hii ujire hii. Kadogo tu. Hiyo imetosha. Hii vitu msitumie excess. Hii haitumiki excess. Vijana hata nyinyi wazazi msitumie kitu excess. So hii mimi ni yangu tu ya inaitwa booster. Jump start, inaitwa jump start. Tena hii lazima upige na maji. Ukipiga dry unachoma maini. Unapiga na maji red, piga dry hivi unachoma maini. Na tena wewe unakula chakula. Sikunywe hizi mauji hivyo dry dry ni mbaya. Piga maji kwanza. Alafu wale mnajifanya ma expert mnapiga dry, shauri yenu. Hiyo toka kibiriti itawaka. Kama maji tu kadogo. Kametosha hapo. Aya, leo ni Thursday. Sasa hii ni mapema bado ni saa 12:45. Sasa jana yule demu mlikuwa mnasema sijui oh, kuna demu sijui nini nini ako na dera. Ni huyu demu hapa huyu. Naona huyu demu anaitwa Mary, ndio anashughulika mambo ya uji, chai kutengeneza. Na anaishi kule chini huko. Kuna nyumba pale mambochi wangu kaa hapo, house help wale unisaidia job. Na huyu naye ni Jawe, ameamka kazi mapema asubuhi. So Mary wewe endelea kitchen, endelee kupika. Nilikuwa nataka tu kuclarify. Kuna watu wanaongea, oh unavaa dera. So wewe shika Jawe, tuendelee sasa na hii kipindi ya leo. Sasa jana kuja hapa, Jawe kuja hapa.
Yes, sir.
Sasa jana tulikuwa pale 1824 pale hapo chini.
Yeah.
Hapa tuko tu pale chini. Sasa hata tuna cross, tunatembea hapa reli pale tunashuka hapo chini. So nikaona kuna fala pale jana asubuhi, sijui usiku, kuna fala amepost. Hebu kuja hapa. Kuna fala hapa asubuhi anaharibu jina hapa, anasema Sonko alikuwa pale watu wakiomba do.
Haya, breaking news.
Yeah. Kuna huyu jamaa huyu. Ati breaking news.
Breaking news has broken.
Huyu jamaa huyu. Hebu msikizeni.
At Total, Mada.
1824.
Total Madaraka. Hapa 1824, right there. So, Sonko was in there from late evening. Huh? Watu wamekuja, watu wote wamekuja. So literally, 1824 has had to close down. It has had to shut down. They have been just, so wanataka do. I hear, I don't know, he was supposed to give some money. They have decided nothing is going to happen in there. Waliingia wakaanza kuchukulia watu hadi chakula. Mwenye alikuwa ameketi kwa meza anakula, nasikia tu mtu amepita na chakula yako na hakuna kitu utafanya, pombe yako. So it has taken now 3 ya usiku ndio wakuwe dispersed. Let me show you what's going on.
It is true tulikuwa hapo 1824 jana. Na si mara yangu ya kwanza mimi naendaga hapo kutembea tembea. Lakini by coincidence Ni kama vijana walinusa nusa wakajua niko mahali fulani. So within a short time kukajaa watu hapo Total nje hapo 1824. Nilikuwa hapo from around 6:30, but kufika 9 nikatoka nje kuwa ongelesha, sababu ilikuwa ni time natoka. But the crowd was big. It's true. But crowd ikiwa kubwa hivyo huwezi kufukuza watu ama kuhandle watu na njia mbaya, na hawa watu walikuwa peaceful. The only thing, they were disorganized and there were so many. So I tried to talk to them, but nobody called them for money. Nobody called them kwa, ama mimi kuwaita, pana. But unajua kuwa na damu ya kuwa na wananchi, that's not bad. Kwani ni viongozi wangapi wanaingia mahali wanafuatwa na raia? Ni wachache. Kwa hivyo hatuwezi abuse hiyo kutaka kuvuruga kila wakati. Kujaribu kuangalia vijana, mama, Sonko sijui nini nini haya. Unajua baba ameenda, hakuna baba mwingine wao vijana sasa. Hakuna baba mwingine, lazima mimi nikae nao vile mambo ilikuwa inaenda hiyo wakati. Kuchapiana, lakini ikakuwa squad ni kubwa, kila mtu anasema mimi mimi mimi, na tunajua watu wako jobless, watu wako idle, watu wako na mambo mingi, wako na depression. So, nikawaambia sasa, hebu nyinyi mujipange. So mimi najua watu wanasema ni handout, lakini it's bad at the same time, lakini how do we handle this situation? Because sasa imeenda overboard kidogo. So kaambia vijana wajipange, mimi nikarudi ndani. So vijana kujipanga, wakati sasa viongozi wao wanakuja ndani, vijana pia wakafuata wakaingia ndani. But they were not ati kuja kuvuruga ama kuleta shida, ati kutaka do by force. Hapana. Hapo ndatizia vijana. Nyinyi vijana, I want you to change that. Mambo ya kuona kiongozi kuitisha pesa, kupigania pesa, that is wrong. Tutawaambia hata nyinyi, hata kama mnapiga kura. Lazima muwe organized, mnajipanga kama zile area zingine. Watu hujipanga. Ukiona kiongozi usikuwe excited, unamkimbilia, sijui Sonko ni wewe ni nini ni nini ni nini. Rudi Kanairo, hapana. Tutaleta siasa kwa hiyo njia. Tutaleta siasa kwa hiyo njia kwa sababu kwanza mkutano ya usiku after 6 inakuwa illegal. Haitakani kuwa namna hiyo. But nyinyi mkinihitaji, just call me, nashika simu. Ama kiongozi mmoja anakuja ananiambia, boss, tunakuhitaji hapa, tumekwama, tutatusaidiaje kimaisha? Yeah. Hivyo tutafanya. Because hiyo scene, hata kama polisi walikuja, we cannot blame the police all the time, because police are there to maintain law and order, to make sure there is peace. Pale kulikuwa na petrol station ya wenyewe, kulikuwa na stock ya 1824, and I'm happy hata kama mliingia kwa bar, mlicontrol, hakuna kitu mliiba. Chakula yes, chakula mlikula. Labda mlikuwa na njaa, lakini niliona hata kuna customer alikuwa anawapatia chakula kuleni kuleni, but sikuona mkirafa hapo mtu, sikuona mkipiga mtu, sikuona mkiibia mtu. Nimeongea na OCS, hakuna any stolen case ama theft case that has been reported. Kwa hivyo pia tuache kuharibia vijana sana, ni vijana wetu, lazima tutakaa chini tuwarekebishe mahali kuna issues. Si vijana wote wezi, si vijana wote wakora, si vijana wote wa dawa, si vijana wote wa machingiri. Na kama kuna wale wa machingiri bado ni wetu. Hata wezi, malaya wote ni wetu. There is a way tutaangalia njia ya kuaddress. Because hata sisi tunapi kama viongozi tunapitia mambo mingi sana. Mingi sana, watoto wadogo, age watoto wetu siku hizi wanatumia ma message mbaya mbaya.
Nataka hii, nataka hii, nataka hii. Tunapitia vitu mingi sana. Mingi sana, na kwa my next video nitaonesha ile mambo ambayo inaendelea hapa Kanairo na pia Kenya in general, because hakuna jobs, so hatuwezi blame vijana. Na kuna kijana mmoja huyu amenitumia hizi video saa hizi. Kwanza ni by mambo tu ya Mungu. Huyu kijana mmoja kwa wapi? Tutakuja kwa hiyo story baadaye. Huyu kijana mmoja kwa wapi? Nafikiri ndio huyu. Yes, ndio huyu. Buda, tutashukuru sisi kama vinara. Kinara, panga mambo yako sawa. Shukrani kiongozi, namba yangu ndio hiyo Buda. We should have a way of handling this guys. No, hawa ndio huyu, kuja hatujamalizana jawe. Tumejipanga ndio, unaona ndio hao. Hapa ni ndani sasa ya club. So hiyo ndio mambo ilikuwa hivyo. Kwa hivyo si ati it's normal in Kanairo, hata kwa huku chini chini kwa vijiji, this thing is normal. Kwa mtu kama mimi, sijui viongozi wengine kama wanapitia similar situation, but mimi hupitia similar situation and I like handling that situation as it is by that time. Yeah. Huwezi kutoroka watu. You just listen to them, you address them, talk to them, unawaambia mambo ya mihadarati waachane naye, mambo ya ulevi waachane naye, mambo unawapatia hope kwa maisha. Yeah, because these guys have said that I'm repeating, they are jobless, they are idle. Yeah. Lazima tuangalie njia ya kuhandle these issues. In our today's world, there are issues as leaders we cannot avoid. The more we avoid, the more we make them radicalized. Yeah? We make them become even mad zaidi kuona viongozi ni maadui. Yeah. But sisi viongozi si maadui ya watu, ya vijana. Kama kuna hao wale, not Sonko. Me, I'll be handling them. Kwa hivyo the next 2 days I'll go round. Hiyo Nairobi West nitakuja round niwakute huko kwa ghetto kila mahali. Yeah, nitaja want to kukutana na nyinyi, but mambo ya usiku no. Sitakubali mikutano ya usiku. Yeah. Sitakubali watu wengi usiku zaidi ya 100, 200 kuongea na wao, no. We can talk even to a million people during the day. Na kama mko wengi tunaweza hata hiyo Nyayo Stadium ama Kasarani ama wapi, we talk. Yeah. But not mambo ya kufuata viongozi usiku. Yeah. Because sio nyote wabaya, but you never know ni nani kati yenu atakuwa ametumwa na adui. Because we still have political enemies wengi sana. Watu waona raha wakiona, oh, Sonko anafuatwa fuatwa, yeah. Mtu kama kiongozi mwingine anafuatwa fuatwa na mwingine afuatwi fuatwi. Yeah. Yeah. That is very wrong. So we should find a way of addressing these issues. Sio kila saa mambo ya vita, mambo ya sijui nini, mambo ya so hizi mambo lazima tuwe tunaongea, tunaelewana, yeah, tunakubaliana. Hatukatai kuna shida. Shida iko kila mahali, not Kenya peke yake. Yeah, I'm sure all the third world countries, they are experiencing this same problem. Yeah. Kama sasa hii Cameroon kumewaka because wameweka president wa sijui 90 ngapi years. Tanzania walisema Kenya tuna incite, ndio hiyo imewaka. Yeah. So this is somehow a global problem. Global problem, especially for the young people. If we don't find a way of addressing these young people, I'm telling you, mark my words, italipuka tena. Itaenda kulipuka tena. So we must sit as leaders, yeah, find a solution, a permanent one, to this rising problem ya our youth. The joblessness problem, I like repeating this because it is the main problem affecting our youth. Yeah. Mambo ya hiyo kukunywa pombe, kukunywa nini, zile zinawaua. Last week I addressed this issue wakati Mama Kiara alikuwa US, mtoto wa Mandechu akapiga mavitu, maini imeenda, tumemzika juzi. So we must talk. Yeah, we must talk.